بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أسمع الشيخ العلامة المحدث الشيخ عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى ومتعه بالصحة والعافية. Anasema athalithu, la tatu katika mambo ya kizushi katika ziara inayofanyika Madina. Athalithu, la tatu, an yamsaha ala aljidran, ni mtu kupakaa au kugusa, kuzigusa kuta, kuzigusa kwa kuzipapasa kuta, jidran kuta, wingi wa ukuta, kuta, washababik na madirisha, allati haula qabrihi sallallahu alayhi wasallam, ambayo yamezunguka kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wako watu wakifika pale katika kumsalia Mtume au kumsalimia, wanagusa, wanapapasa kuta, naam, washababik, wingi wa neno ashubak, na madirisha, allati haula qabrihi, ambayo yapo pembezoni mwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadha ayi makani min almasjid au ghairihi, vivyo hivyo sehemu yoyote msikitini au ghairihi, au nje ya msikiti. Fa inna dhalika la yajuz, kwani hakika jambo hilo halifai. Wengine wanabusu ukuta, wengine wanafanya mithili ya tawafu, Yote hayo hayafai kwa sababu hayakunukuliwa kutoka kwa wema waliotangulia. Amesema Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fa innal massa, hakika kupapasa au kugusa ukuta, watakbila na kubusu sehemu hizi za mashahid, anasema hizi ni ada za manasara, ni ada za manasara na ni ada za Mayahudi, kama ilivyokuja kwenye Asrarul Haji ukurasa 157. Anasema fa inna dhalika la yajuz, kwani hakika jambo hilo halifai, li'annahu lam ta'ti bihi sunna, kwa sababu jambo hilo hakuna sunna iliyokuja kwa ajili yake, halikuthibitishwa na sunna. Walaysa min fi'li salaf as-salih, na wala si katika matendo ya wema waliotutangulia, kwamba wakifika sehemu ile wanapapasa ukuta ambao ndani yake kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanaubusu ule ukuta. Laisa min fi'li salaf as-salih, wa huwa wasilatun ila shirki, nayo ni njia inayowaelekeza watu katika ushirikina. Hukumu yake ni bid'a, kufanya hivyo ni bid'a, lakini itakuwa ni njia pia ambayo itawapeleka watu mwisho kuja kumshirikisha Allah. Waqad yaqulu man yaf'alu dhalika, huenda akasema yule anayefanya hayo, huenda akajenga hoja akasema, ana af'aluhu mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallam, mimi ninayafanya haya kwa sababu ya mapenzi yangu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anabusu ule ukuta au anaupapasa ukuta kwa hoja kwamba anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaqul, na tunasema kumjibu yeye, inna mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibu an takuna fi qalbi kulli muslimin a'zama min mahabbatihi liwalidayhi, wa waladihi wan nasi ajma'in. Tunamwambia mtu huyo kwamba mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yajibu an takuna fi qalbi kulli muslim, ni wajibu yawe katika moyo wa kila Muislamu, a'zama, ni makubwa zaidi. Mapenzi ya kupenda Rasul yawe ni makubwa zaidi, mimma habbatihi, kuliko mapenzi yake kuwapenda liwalidaihi, kuwapenda wazazi wake wawili. Umpende Rasul kuliko unavyowapenda wazazi wako wawili. Wa waladihi, na kuliko anavyowapenda watoto wake. Wannasi ajma'in, na kuliko anavyowapenda watu wote kwa ujumla. Kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hawezi akawa ni mu'mini mmoja wenu mkamilifu wa imani, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Rawahu al-Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari nambari 15 wa Muslim nambari 169 kutoka katika hadithi ya Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Sheikh hafidhahullah, bali yajibu an takuna a'zama, bali mapenzi yake yanatakiwa yawe ni makubwa zaidi, min mahabbatihi li nafsihi, kuliko kuipenda kwake nafsi yake. Kwa maana sio tu kwamba umpende Rasuli alayhi salatu wassalam zaidi ya unavyowapenda wazazi wako na watoto wako na watu kwa ujumla, bali hata nafsi yako. Bali yajibu an takuna a'zama, bali ni wajibu yawe mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni makubwa zaidi, min mahabbatihi li nafsihi, kuliko mahaba yake kuipenda nafsi yake. Kama thabata dhalika fi hadithi Umar radhiyallahu ta'ala anhu fi sahih al-Bukhari, kama ambavyo limethibiti hilo katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab katika sahih al-Bukhari 6632 kutoka kwa Abdullah ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab, ilhali Mtume ameukamata mkono wa Umari ibn al-Khattab, ima wanatembea au wamekaa, Umar mkono wake umekamatwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu, akasema Umar kumwambia Rasul katika mazingira hayo alayhi salatu wassalam wa radiyallahu anhu, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, hakika wewe unapendeza zaidi kwangu kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu. Nakupenda kuliko chochote ya Rasulullah, ukitoa nafsi yangu, yani nafsi yangu kwanza kisha wewe. Na hii ni ada ya mtu yote, huenda angezungumza hivyo. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la, hapana, jambo halipo hivyo. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, biyadihi malakutu kulli shay. Anasema hatta akuna ahabba ilaika, hatta akuna, mpaka niwe, ahabba ilaika, mimi napendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko hata nafsi yako. Faqala lahu Umar, akasema Umar kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, fa innahu alana, hakika sasa hivi, wallahi, na apa kwa Allah, la anta, hakika wewe Rasul, ahabbu ilayya min nafsi, unapendeza zaidi kuliko hata nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alana ya Umar, Sasa hivi ewe Umar, sasa hivi ewe Umar, kwa maana sasa hivi umesamehewa ewe Umar, sasa hivi umetamka yale yanayopasa juu yako, sasa hivi umeyatamka yale ambayo yanapelekea kukamilika kwa imani. Ndio maana ya alana ya Umar, sasa hivi ewe Umar. Bali yajibu an takuna a'zama min mahabbatihi li nafsihi, bali ni wajibu yawe mapenzi ya Rasul alayhi salatu wassalam ni makubwa zaidi kuliko anavyoipenda nafsi yake, kama thabata dhalika fi hadithi Umar, kama ambavyo limethibiti hilo katika hadithi ya Umar radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari. وإنما وجب أن تكون محبته صلى الله عليه وسلم أعظم من محبة النفس والوالد والولد. وإنما نحكيك سبنجنيفيو وجب imekuwa ni wajibu an takuna mahabbatuhu, yawe mapenzi yake ya kumpenda Rasul alayhi salatu wassalam, a'zama, ni makubwa zaidi, min mahabbati nafs, kuliko mtu kuipenda nafsi yake, walwalidi, na kumpenda mzazi, walwaladi, na kumpenda mtoto. Limekuwa ni wajibu hilo, lianna an-ni'mata allati saqaha Allahu lilmuslimin ala yadayhi sallallahu alayhi wasallama. Limekuwa hilo lianna an-ni'mata allati, kwa sababu ile neema ambayo saqaha Allahu lilmuslimin, Allah ameikokota kwa Waislamu. Saqa, ameikokota mithili ya mtu anavomkokota mnyama wake, au ameielekeza, yote ni sawa. Saqaha Allahu lilmuslimin, ambayo ameielekeza Allah kwa Waislamu, ala yadaihi, imetokamana na mikono yake miwili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani yeye ndiye sababu, yeye ndiye sababu ya hidayah, yeye ndiye sababu ya neema ya Allah aliyotupa Muislamu. Wa hiya ni'matul islami, nayo ni neema ya Uislamu, ambayo alislamu an-ni'matul kubra, hakuna neema kuu itakayoshinda neema ya Uislamu, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an. Anasemaje? Anasemaje Allah? Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Hata kama anafanya mambo mazuri, ana mambo ya kheri, anachimba visima, anajenga barabara, baada ya kujenga barabara likaikwa bango hapo juu, barabara hii ni kwa msaada wa watu wa Marekani. Hata kama anajenga vituo vya mayatima, muda kuwa hana Islam, hakuna kinachokubaliwa kutoka kwake. Kwa hiyo Uislamu ni neema, uwepo wake ni sababu ya kutakabaliwa amali. Bila ya Uislamu hazitakabaliwi amali, hata kama utafanya mema kiasi gani, kama huna neematul Islam halitakabaliwi lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakasema ahlul ilm, al-Islamu hiya ni'matul kubra, Uislamu ndiyo neema kuu kuliko neema zote, kwa sababu makafiri wanafanya kheri. Tumetoa mfano, barabara imegharimu mabilioni ya mapesa, wakaandika ni kwa msaada wa watu wa Marekani. Mshaziona barabara hizo? Watapata pepo kwa kuwa wamewarahisishia watu njia? La, kama watakufa na kufuru hawana chao mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana kwao neema ya al-Islam. Allah anasema waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, ambaye ataikana imani ya Kiislam akawa si Muislam, zimepomoka amali zake zote, zimeanguka. Waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Na akasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura, akazijalia amali zao kuwa ni mithili ya vumbi ambalo limetimka. Naam, haliwezi kubakia mahala akalikuta mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ili itakabaliwe amali kuna shurut, miongoni mwa sharti yake ni usahihi wa imani. Imani gani? Imani ya Kiislamu. Naam, makafiri wakifanya mema wakitaraji kwamba siku ya kiyama watakwenda kukuta malipo mema, Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Huu ndio mfano aliyoupiga Allah kwa Makafiri na mema yao wanaoyafanya duniani, kwamba wanadhani watakuta jambo la kheri, malipo mbele ya Allah siku ya Kiyama. Mfano wao ni mfano wa mtu mwenye kiu ambaye amekaa mahala jangwani, kipindi cha jua la saa 6, anaona kule mbele kwamba kuna maji, jua kali kwenye jangwa, unaona mbele kuna maji. Allah anasema hatta idha jaahu, mpaka akapafikia mahala pale, lam yajidhu shay'a, hakuti chochote. Akifika pale atakuta maji yako mbele tena, akifika pale hakuna kitu. Ndiyo kafiri anadhani kwamba atakuta mambo mbele ya Allah siku ya Kiyama katika malipo. Akifika kwake Allah hali yake ni kama hali ya huyu adhaman, mwenye kiu. Kwa alislam an-ni'matul kubra. Ndio maana sahaba Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kwenye al-Bukhari, anawakumbusha wenzake, anawaambia ya ma'ashara al-arabi innakum kuntum ala al-hali alladhi alimtum min al-qillati wadh-dhillati wad-dalala wa inna Allah anqadhakum bil-islam. Abu Barzah al-Aslami, enyi kongamano la Waarabu, hakika nyinyi mlikuwa katika hali mnayoifahamu, mlikuwa wachache, mlikuwa madhalili, mlikuwa mmepotea. Allah amekuokoeni kupitia huu Uislamu. Anqadhakum bilislam wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa inma wajaba an takuna mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam a'zama min mahabbati an-nafsi wal-walid wal-waladi, li'anna an-ni'mata allati saqaha Allah, kwa sababu neema ambayo Allah ameielekeza lilmuslimin, kwa Waislamu, ala yadayhi sallallahu alayhi wasallama, imepitia mikononi mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya ni'matul islami, nayo ni neema ya Uislamu. Ni'matul hidayati lis-siratil mustaqim, neema ya kuongozwa kunako njia iliyonyooka. Mtume Muhammad anaongoza kunako njia iliyonyooka kama alivyothibitisha Allah kwenye Qur'an, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika Muhammad wewe unaongoza kunako njia iliyonyoka. Sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ala ila Allahi tasiru al-umur. Anasema ni'matul khuruji min adh-dhulumati ila an-nur, neema ya kuwatoa watu kutoka katika viza, min adh-dhulumat, kutoka katika viza totoro, ila an-nuri, kuwaelekeza katika nur. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah anasema qad ja'akum min Allahi nur, imekujieni kutoka kwa Allah nuru, wa kitabun mubin, na kitabu cha Allah kinachobainisha. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, anamuongoza Allah kupitia huyo Muhammadi, au anamuongoza Allah kupitia hiyo Qur'an, man ittaba'a ridwanahu subul salam, yule ambaye anafuata yale ambayo akiyafanya atapata radhi za Allah, anawaongoza subul salam, njia za amani. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, na atawatoa kutoka katika viza, ila nuri, kuwapeleka kwenye mwangaza, biidhnihi, kwa idhni yake. Anasema ni'matul khuruji min adh-dhulumati ila an-nur, neema ya kutoka katika giza kuelekea katika nur. Hiya ajallu ni'ami wa a'zamuha, ndio neema tukufu na ndio neema kubwa zaidi kuliko zote. La yusawiha ni'matun, neema hii haifanani na neema yoyote, haifanani na yoyote katika neema. Wala yumathiluha ni'ma, wala haimithiliani na neema yoyote, haishabihiani. Kwa sababu neema Uislam ndio neema inayoleta izza, ndio neema inaondoa watu katika udhalili. Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, famahma ibtaghayna al'izzata bighairi ma a'azzana Allah bihi adhallana Allah. Anasema Umar ibn al-Khattab, kama alivyotaja al-Imam al-Hakim katika Mustadrak. Anasema hafidhahullah, lakin laysa alamatu hadhihi al-mahabba, lakini si alama Ya mapenzi haya haijakuwa ni alama ya haya mapenzi almasha ala aljudran, almasha ala aljudran, kupapasa kuta ambazo zinakaribiana na kaburi la Mtume. Yani mahaba hii sio alama yake. Yani tukisema kwamba fulani anampenda Rasul, tumpime kwa yeye kupapasa kwenye kuta ambazo zinakabiliana na kaburi la Mtume, haijakuwa alama ya mahaba hii. Ndio maana ya haya maneno. Tumeelewana hapo? Washababik, wala kupapasa kwenye shababik, madirisha, magrili yale. Bali alamatuha, bali alama yake mapenzi kwa Rasuli, bali alama yake, yani alama ya kumpenda Rasuli, ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kule kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal amalu bisunnatihi, na kuzifanyia kazi sunna zake. Fa inna dina alislam, kwani hakika dini ya Kiislamu, mabniyun ala amrayn adhimaini, imejengwa juu ya mambo mawili makubwa. Ahaduhuma, la kwanza lake, alla yu'bada illa Allah, ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah, ikhlas. Wathani, na jambo la pili ambalo imejengwa juu ya Kiislamu juu yake, alla yu'bada Allahu illa wifqan lima jaa bihi Rasulullah, ni kwamba asiabudiwe Allah isipokuwa sambamba na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Naam, na hii ni almutabaa. Wa hadha muqtada shahadati an la ilaha illa Allah, na huu ndio muktadha wa shahada yako ya kushuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa shahadati anna Muhammadan rasulullah, na huu ndio muktadha wa shahada yako kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ukisema umeshuhudia kwamba la ilaha illa Allah, maana yake usimshirikishe Allah katika ibada. Ukisema umeshuhudia kwamba Muhammadur Rasulullah, maana yake hutomjalia mwingine kuwa ndiye unayemuiga katika hii dini asiyekuwa Rasul Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa maana ukayapatikanisha mawili, ukapatikanisha tauhidul mursil na ukapatikanisha tauhidul mursal, kwa fatha na kasra. Tauhidul mursil hii ni la ilaha illa Allah, umempwekesha mtumaji. Mursil ni mtumaji, Allah kawatuma mitume, yeye ndiye mtumaji. Kwa hiyo tauhidul mursil kumpwekesha mtumaji, umpwekeshe Allah aliyewatuma mitume katika ibada, umpwekeshe yeye katika ibada, inaitwa tauhidul mursil. Na tauhidul mursal kumpwekesha aliyetumwa katika ufuasi, kumpwekesha aliyetumwa na Allah katika ufuasi. Kama ambavyo la ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ndio maana la ilaha illa Allah. Bas pia Muhammadun Rasulullah maana yake la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah, hakuna anayepasa kufuatwa kwa haki katika dini hii illa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairu rasulillah, na asiyekuwa mtume wa Allah, awe sharif, awe mufti, awe qadhi, awe shekhe wa mkoa, awe shekhe wa kata, awe kadha, awe darwesh, awe kadha. Wa ghairu rasulillah, na asiyekuwa mtume wa Allah katika hii dini, initubia, kama atafuatwa, fima la dalila alayhi, katika mambo ambayo hayana ushahidi, faqad tubi'a bibatil, amefuatwa kwa batili. Na ya hilo linakinzana na tauhid al-mursal, tauhid al-mursal. Wa fil Qur'an al-Karim, na katika Qur'ani tukufu, ayatun, kuna aya, yusammiha ba'd al-ulama, wanaiita baadhi ya wanawazuoni ayatul imtihani, aya ya mtihani, aya ya mchujo. Wa hiya qawlu Allah azza wa jalla, nayo ni kauli ya Allah mwenye izza na utukufu aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, Muhammad sema waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, bas nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira, Allah ni mwingi wa rahma. 31 Ali Imran. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri wa ghayruhu min as-salaf, na asiyekuwa yeye katika wema waliotangulia. Amesemaje Hasan al-Basri? Anasema za'ama qaumun, wamedai baadhi ya watu, annahum yuhibbuna Allah, kwamba eti wao wanampenda Allah. Fabtalahum Allah bihadhihi al-aya, Allah akawatahini kwa aya hii. Kwa maana ikaitwa ayatul imtihan, aya ya kuwatahini, aya ya kuwachuja watu. Wa maana qawlihim, na maana ya kauli yao, ibtalahum, ibtalahum ay ikhtabarahum, amewapa ikhtibar ambayo ni mtihani, wamtahanahum imtihan, liyadhhara as-sadiq min al-kadhibi, ili abainike nani mkweli nani muongo, ili abainike mkweli kutokamana na muongo. Kwa hiyo Allah kwa aya hii anawapa ikhtibari na mtihani na mchujo, awabaini akina nani wa kweli kwenye madai yao. Ukisema unampenda Allah, basi huna njia katika hii dini isipokuwa umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukidai unampenda Allah alafu unafanya bid'a, si mkweli katika madai, na utakuwa umesema madai. Wadaawi au wadaawa ma lam yuqimu alaiha bayinat ashabuha adiyau. Anasema fa inna man yad'i mahabbata Allah, kwani hakika yeyote atakayedai kwamba eti ana mapenzi ya kumpenda Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwamba eti anampenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam, alayhi an yuqima albayina, ni wajib juu yake asimamishe hoja, ala da'wahu, juu ya madai yake. Walbayina, na hoja au ushahidi wa hayo anayoyasema, hiya ittiba'u ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, hakuna jengine zaidi ya yeye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo alivyosema Allah kwenye hii aya, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama kweli mnampenda Allah nifuateni mimi. Waliposema fattabi'uni, hakudhibiti maelekezo afuatwe katika nini, ili yaingie yote, ili yaingie yote. Manake afuatwe kwenye ibada, afuatwe kwenye itikadi, afuatwe kwenye muamala, afuatwe kwenye da'wa, afuatwe kwenye suluki na tabia, afuatwe kwenye akhlaqi na adabu. Aliposema fattabi'uni, nifuateni mimi, alafu hakusema kwenye nini, ili yaingie yote. Dhahiri. Sasa hawezi kuwa akamfuata kikweli kweli Rasul anayemfuata kwenye ibada ya sala mathalan, akamwacha kumfuata mtume katika muonekano wake, shakhsia yake, ufugaji wake ndevu, mavazi yake, kutokuburuza suruali, kuburuza kanzu, miamala yake anapotaamaliana kwenye biashara zake, hamfuati mtume sallam, hajamfuata kikamilifu. Na faida ya kumfuata mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Allah kwenye hii aya, yuhibbukumullah, kumfuata rasul katika faida zake, hilo litakuletea mahaba ya Allah. Yuhibbukumullah, atakupendeni Allah. Kimfuata mtume wangu nitakupendeni. Kufuata sunna utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe kwenye al-hadith al-qudusi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin-nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. Naam, na hatoacha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu kwa kuyafanya mambo ya sunna ambayo sijamlazimisha yeye kuyafanya. Mambo ya sunna, yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, mpaka nimpende. Kwa hiyo kipi kinaleta mahaba ya Allah? Nawafil, sunna tastajlibu mahabbata Allah, huleta mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah. Hawezi kukupenda Allah wakati unanyoa kidevu chako, hawezi kukupenda Allah wakati unakhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili upendo na Allah mfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Si hilo tu, katika faida zake, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na atakupeni rahma. Aliposema rahim ni dalili kwamba ana rahma na mtapata rahma zake kadhalika. Anasema hafidhahullah, qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir Abul Fida fi tafsiri hadhihi al-aya, katika kuifasiri aya hii, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, hakimatun, ni hakimu hii inahukumu, ala kulli man idda'a mahabbata Allah, inamhukumu kila atakayedai kwamba eti anampenda Allah, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, ilhali wala hayupo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inamhukumu mtu huyo, fa innahu kadhibun, kwamba hakika mtu huyo ni muongo, fi nafsi al-amri, katika hilo jambo, hatta yattabi'a ash-shar'a au yatba'a ash-shar'a al-muhammadiyya, mpaka aifuate sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa din an-nabawiyya, na dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi jamii aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake yote na matendo yake yote. Kama thabata fi sahih, kama ilivyothibiti katika sahih an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, sahihi Muslim, annahu qala, kwamba hakika amesema katika hadithi ya Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote atakayefanya amali yoyote ambayo haipo katika maelekezo yetu na jambo letu la dini, fahuwa rad, litarejeshwa kwake hilo jambo. Kwa maana kila atakayefanya jambo kinyume na maelekezo ya Rasul katika hii dini atarudishiwa jambo lake, halitotakabaliwa, halitopokelewa. Laiti ya kwamba warejeshewa alafu basi kwamba bwana wewe ulijitahidi ukafanya uzushi fulani, ulitaraji labda huenda tukakulipa wewe, lakini chukua jambo lako hilo basi, hatulitaki basi. Ingekuwa imeishia hivyo, ingekuwa hayin, jambo jepesi, lakini kuna adhabu, kuna adhabu kama alivyosema Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wanaokwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasije wakapatwa na fitna ambayo ni ukafiri au unafiki au kwenda upogo na kwenda kombo, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu kali. Kwa maana atakaye kuja na lake kinyume na maelekezo ya Rasul atarudishiwa na adhabu juu. Kwa nini? Amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dini. Walihadha qala, na kwa ajili ya hili amesema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, maana yake yahsulu lakum fawqa ma talabtum min mahabbatikum iyyahu wa huwa mahabbatuhu iyyakum wa huwa a'zamu min al-awwal. Ay yahsulu lakum, mtapata nyinyi fawqa ma talabtum, zaidi ya yale mliyoyataka, min mahabbatikum iyyahu, ikiwemo nyinyi kumpenda yeye.
Mtapata zaidi ya hayo, mtapata zaidi ya hayo mnayoyataka. Nyinyi si mnataka kumpenda Allah? Naam. Basi mkiyafanya haya mtapata na zaidi yake yale mnayoyatafuta. Namtaka yeye, nampenda yeye, mtalipata hilo. Kadhalika wa huwa mahabbatuhu iyyakum, la ziada mtakalolipata, wa huwa nalo hilo la ziada mtakalolipata, mahabbatuhu iyyakum, mapenzi yake Allah kukupendeni nyinyi. Ziada hiyo umeipata. Anasema wa huwa a'zamu min al-awwal, na hili ni kubwa zaidi kuliko la mwanzo. La mwanzo lipi? Nyinyi kusema kwamba mnampenda Allah, nyinyi kudai mna mahaba na Allah, nyinyi kutafuta mahaba kwa Allah na Allah kukupendeni. Hili la yeye kukupendeni ni kubwa zaidi kuliko nyinyi kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala. Kama qala baadhi ulama al-hukama, kama walivyosema baadhi ya wanawazuoni wenye hikma, laisa ash-sha'nu an tuhibba innama ash-sha'nu an tuhabba. Shani si wewe kupenda, shani ni wewe kupendwa. Kila mtu anaweza kusema anampenda Allah. Je, Allah anampenda? La. Kwa ibra ni wewe kupata mapenzi ya Allah, sio wewe kumpenda Allah. Unaweza ukampenda asikupende, lakini kubwa ni yeye akupende subhanahu wa ta'ala. Shani kubwa ni yeye akupende. Sasa wampenda kwenye misingi ipi? Je, ni misingi inayosababisha yeye akupende au kwenye misingi inayopelekea yeye akuchukie? Shani si wewe kumpenda Allah, shani ni Allah akupende. Sababu akikupenda yeye anakuwekea kabuli katika ardhi. Akikupenda yeye anamwita Jibril, anamwambia Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibba, mimi nampenda fulani kwa jina lako. Allah anakutaja, mimi nampenda fulani na wewe Jibrili mpende. Jibrili anampenda pale pale. Alafu ananadi Jibrili kwa malaika kwamba inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibba au fa ahibbu, Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Anapendwa na malaika wote wa mbinguni. Kisha yudau lahu alqabul fil ardh, anawekewa kabuli katika ardhi. Kwa hiyo shani ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahaba ya Allah yana asbabi, yana sababu zake. Pita kwenye asbab uyapate mapenzi ya Allah. Katika asbab kumfuata nani? Rasuli alayhi salatu wassalam. Thumma dhakara kalam al-Hasan wa ghayrihi min as-salaf al-mutaqaddim. Kisha Ibn Kathiri baada ya kuyasema haya akayataja maneno ya Al-Hasan al-Basri katika wema waliotangulia, maneno ambayo yametangulia huko nyuma. Zama qaumun annahum yuhibbuna Allah fabtalahum Allah bihadhihi al-aya. وقال النووي في المجموع شرح المهذب، نعم سيما الإمام النووي في المجموع katika kitabu chake Al-Majmu' akisherehesha Al-Muhadhab ya al-Imam Abu Ishaq Al-Shirazi fi shani mashi wa taqbili jidari qabrihi sallallahu alayhi wasallam, katika shani ya kupangusa wa takbili na kubusa jidari qabrihi, ukuta wa kaburi lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje al-Imam an-Nawawi? Anasema wala yughtar bimukhalafati kathirin min al-awam wa fi'lihim dhalik, wala watu wasije wakadanganyika, la yughtar, wasije wakaghurika na kudanganyika, bimukhalafati kathirin min al-awam, kwa mambo ya kimakosa yanayofanywa na wengi wa watu wa kawaida wasiojishughulisha na ilmu, wa fi'lihim dhalik, na matendo yao hayo. Fa inna al-iqtidaa wal amala, hakika ufuasi, hakika kuiga na kufanya amali, kuiga kwema na kufanya amali njema, inma yakunu bil ahadithi wa aqwali ulama, hakika si vinginevyo huwa hilo ni kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aqwali ulama, na maneno ya wanawazuoni. Wala yultafatu ila muhdathati alawam, Na wala watu wasigeuke kuyatazama mazushi ya watu wa kawaida, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, wa jahalatihim, na mambo yao ya kijinga. Kwa maana usije ukaona watu wanafanya fanya mambo na wewe ukaigaiga. Mambo haiendi hivyo. Kuiga na kufanya amali ni kwa mujibu wa hadithi na maneno ya wanawazuoni, si masala ya kuwaigaiga watu. Umemwona fulani amepapasa kwenye ukuta na wewe unapapasa, wajifuta uso wako unapapasa, wajifuta mwili. Hapana. Waqad thabata fi sahihaini, na kwa hakika imethibiti katika sahihi mbili ya Bukhari na ya Muslim, an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha fi dinina hadha, yeyote atakayezua katika dini yetu hii. Allahu a'lam kama imekuja hivi au ni Sheikh ameandika katika lafzi katika hifadhi yake, imekuja dini au amr. Man ahdatha, mara nyingi tunasema man ahdatha fi amrina hadha, Allahu a'lam, huenda kawa ni riwaya. Man ahdatha fi dinina hadha, yeyote atakayezua katika dini yetu hii, ma laysa minhu, lisilokuwemo, fahuwa raddun, atarejeshewa. Wa fi riwayatin li Muslimin, na imekuja katika riwaya ya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yeyote atakayefanya amali ambayo haipo katika jambo letu hili la dini, fahuwa radd, atarejeshewa. Naam, chini kwenye hashia ametoa maelezo, anasema wal hadithi fi sahihain nambari 2697 na nambari 4492 bilafdhi, imekuja kwa lafdhi man ahdatha fi amrina hadha. Huyo ameleka sawa, walhamdulillah. Sheikh atakuwa ameliandika hilo kutoka kwenye hifadhi yake, na baadhi ya wakati hifadhi inafanya khiana. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, na imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la taj'alu qabri ida, msilijalie kaburi langu kuwa ni idi. Wamesema wanazuoni imeitwa idi kwa jina la idi li'annahu yaudu wa yatakarraru, inajirejea na inakaririka kila mwaka, ikaitwa idi kwa jina hilo idi kwa sababu yaudu wa yatakarrar. Kwa maana msilijalie kaburi langu kuwa ni idi, narejea rejea mara kwa mara, huna wiki mara umeenda, huna wiki mara umeenda kaburini. Wasallu alayya, na munisalie popote mtakapokuwa. Fa inna salatakum, kwani hakika swala zenu kwangu mimi, tablughuni haithuma kuntum, zitanifikia popote mtakapokuwa. Sio lazima mnijiejie mara kwa mara kuja kunisalimia. Nisalieni popote mtakapokuwa, msilijalie kaburi langu kuwa ni Eid. Anachelea jambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih, amepokea al-Imam Abu Daud As-Sijistani. Wa qala al-Fudail ibn Iyad, na amesema Fudail ibn Iyad Abu Ali rahimahullah, ma maanahu, maneno ambayo maana yake ni ittabi' turuq al-huda, ittabi' turuq al-huda wala yadhurruka qillatu as-salikin wa iyyaka wa turuq ad-dalala wala taghtarra bikathrati al-halikin, kama alivyoitaja hii athar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika As-Sawa'iq al-Mursala. Ittabi' turuq al-huda, fuata njia za uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, uchache wa wapitaji wa njia hiyo usikudhuru. Fudail bin Iyad anakuhusia uchache wa wapitaji wa njia hiyo wala usikudhuru, kwamba sasa mbona tupo watu wawili, kweli njia haki? Kwani haki ni wingi wa watu? Mtume kaanza yuko peke yake mbele ya lukuki ya watu wanaoabudu masanamu. Kwa ule peke yake ni dalili ya upotevu wake? La. Wa iyyaka wa turuqa dalala, na kutahadharisha na njia za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikina, na wala usidanganyike na wingi wa waangamiao, sababu haki haitazamwi kwa wingi. Ndio maana hakuna aya kwenye Qur'an Allah akawasifia watu kwa wingi wao. Kila aya anapowazungumzia watu kwa wema basi kwa uchache. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa qalilun ma hum. Chache sana hao. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache mno katika waja wangu wa shukrani. Wala yastawi al-khabithu wat-tayyib, haviwi sawa vizuri na vibaya. Sema hivyo Muhammad, haviwi sawa vizuri na vibaya. Walau a'jabaka kathratu al-khabith, hata kama utafurahishwa na wingi wa ubaya, ila wingi wake si dalili juu ya kufaa kwake. Anasema waman khatara bibalihi, na yeyote atakayepitikiwa katika mawazo yake na fikra zake, akapitikiwa na fikra anna almasha bilyadi, ya kwamba kupangusa kwa mkono, kupangusa kuta za kaburi au kuta za Alkaaba au kuta za msikiti wa nahwihi, na mfano wake, akaenda kwenye mimbari pale, mimbari ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayepitikiwa katika maarifa yake kwamba kupangusa katika hayo ablaghu fil baraka, kwamba hilo lamletea zaidi baraka, fahuwa min jahalatihi wa ghaflatihi, hilo limetokamana na ujinga wake na kughafilika kwake. Mjinga haelewi. Lianna albarakata, kwa sababu baraka innama hiya, hakika si vinginevyo hiyo baraka hupatikana fima wafaqa shar'a, katika yale ambayo yameafikiana na sharia, ndipo hupatikana baraka. Hakuna baraka kwenye mambo ya kukhalifu sharia. Wa kaifa yubtagha alfadlu fi mukhalafati as-sawab, inawezekanaje kukapatikana fadhila au ubora katika jambo la kukhalifu usawa? Mtu anakhalifu usawa, atapata wapi ubora huu? Amekhalifu usawa, anapapasa kwenye ukuta ambao unakabiliana na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ya laiti ingelikuwa kwamba huo ukuta unakabiliana na yani mubashara na kaburi, ule ukuta ambao nyinyi mnapita kusalimia, baina ya pale na kaburi kuna uwazi, kuna uwazi, bado kaburi halipo pale. Yani hawezi mtu akachungulia kama anavyofanya watu jitihada kwamba anang'ang'ana aone, huoni kaburi, sipate tabu, hulioni. Halijawahi kuonwa isipokuwa mara mbili tu kuanzia mwaka 88 Hijiria. Mwaka huu 88 lilionwa na waliokuwa wanatengeneza, na mwaka 881 zama za utawala wa Qaitbay, 881 Hijiria, kulitokea moto kwenye ule msikiti, uliungua. Zaidi ya hapo hakuna aliyeliona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii. Si mfalme Fahdi wala si King Abdullah wala si nani, hakuna aliona kaburi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakifika pale wanaminyana, kila mmoja anasukumana atakachungulia, hulioni kaburi pale. Na hata kungelifunguliwa uwazi, utakutana na ukuta ambao ni muhammas, una pembe tano. Ukuta muhammas unakabiliana na ukuta wa chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo ndo kuna kaburi. Na wale watu walioliona kipindi kile mwaka 881, kipindi wanatengeneza huu ukuta, kulikuwa hakuna athari ya kaburi lolote.
Kwamba kuna mwinuko hapa ndiko kaburi la Mtume, hakuna athari yoyote. Kina Alimamu Samhudi wakafanya jitihada kwa mujibu wa walioyasoma kwenye vitabu, wakahisi hapa itakuwa ndio liko kaburi la Mtume, wakamwaga changarawe. Baada ya kaburi la Mtume usawa wa huku kuna kaburi la Abubakar, huenda ni hapa, wakamwaga changarawe. Baada hapa, baada ya Abubakar ni Umar, huenda ni hapa, wakamwaga, kwa mujibu wa waliosoma kwenye vitabu. Ndipo wakaujenga ule ukuta muhammas wenye pembe tano, ambao ukuta huo unakabiliana na ukuta wa chumba, na baina ya ukuta waliojenga na ukuta wa nini wakashindilia vitu vingine hapa, kana kwamba ukawa ni ukuta mmoja, lakini si ukuta mmoja. Na imezibwa, hakuna ukuta wowote wenye tundu wala dirisha. Sielewana? Naam. Intaha kalamuhu rahimahullah, yamekwisha maneno yake, Allah mrahamu. Anasema hafidhahullah, arabi'u, jambo la nne katika mambo ambayo anatolea tanbihi juu ya kutokufaa kwake kwenye ziara. Arabi'u, la nne, an yatufa zairu biqabrihi, ni kufanya tawafu anayefanya ziara katika kaburi lake. Yani haifai kufanya tawafu kulizunguka lile kaburi kama ambavyo mahujaji au mu'tamiruna wanapofanya tawafu kuizunguka al-Kaaba al-musharrafa. Fa inna dhalika haram, kwani hakika kufanya jambo hilo ni haramu. Lianna Allah lam yashra'i at-tawafa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakuijalia tawafu, hakuitia shariani tawafu illa haula al-Kaaba. Tawafu kwa maana kutufu, hakuruhusu kutufu illa haula al-Kaaba al-musharrafa, isipokuwa kuizunguka al-Kaaba al-musharrafa. Qala Allah azza wa jalla, amesema Allah aliyetukuka, waliyatawafu bilbaiti al-atiq, na wazunguke kuizunguka nyumba kongwe. Nyumba kongwe ni al-Kaaba al-musharrafa. Fala yutafu fi ayi makanin, hivyo haitofaa kuzungukwa kwa kuitakidi ibada, haitofaa kuzungukwa mahala popote kwa kuitakidi ibada, illa haula al-Kaabati al-musharrafa, isipokuwa kuizunguka au pembezoni mwa al-Kaaba al-musharrafa, kuizunguka al-Kaaba peke yake. Ama masala mengine, mtu kama anazunguka labda anafanya mazoezi, anazunguka nguzo, anazunguka nguzo, haitakidi kwamba ni ibada. Lakini mtu kuzunguka mahala anaitakidi kwamba ibada, anapata thawabu, hakuna mahala kunakofaa kuyafanya hayo ila kwenye al-Kaaba al-musharrafa. Walihadha yuqal, na kwa ajili ya hili husemwa, kam lillahi min musallin fi kulli makan. Wakadha yuqal kam lillahi min mutasaddiqin, wa kam lillahi min sa'im, wa kam lillahi min dhakir. Lakin la yuqal kam lillahi min ta'ifin fi kulli makan, لأن الطواف من خصائص البيت العتيق. Anasema, na ndiyo maana watu husema kam lillahi min musallin fi kulli makan, Allah ana wangapi wanaomswalia kila sehemu. Wakadha yuqalu, pia husemwa kam lillahi min mutasaddiqin, ay fi kulli makan, Allah ana wangapi wanaomtolea sadaka kila sehemu. Wa kam lillahi min saim, Allah ana wafungaji wangapi, kwa maana wanaofunga kwa ajili yake kila sehemu. Wa kam lillahi min dhakir, Allah ana wangapi wanaomdhukuru na kumtaja kila sehemu. Lakin la yuqalu, lakini huwezi ukasikia watu wakisema kam lillahi min taifin fi kulli makan, Allah ana wangapi wanaomzungukia kila sehemu. Lianna tawafa, kwa sababu kule kuzunguka, min khasaisul baiti al-atiq, ni katika mambo maalumu yanayohusu nyumba kongwe ya al-Kaaba al-musharrafa peke yake. Lakini dhikri kokote anadhukuriwa, sadaka kokote hutolewa sadaka kwa ajili yake, swala kokote watu husali kwa ajili yake, saum kokote watu hufunga kwa ajili yake, tawaf Makka peke yake. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, kama fi majmu' al-fatawa, kama ilivyokuja kwenye majmu' jilad wa 4 ukurasa wa 521. Anasemaje? Waqad ittafaqa al-muslimuna, na kwa hakika wameafikiana Waislamu wote, ala annahu la yushra'u at-tawafu, juu ya kwamba haifai watu kuzunguka, illa bil baiti al-ma'mur, isipokuwa katika baiti al-ma'mur. Baiti al-ma'mur nyumba iliyojengwa, al-Kaaba al-musharrafa. Fala yajuzu at-tawafu bi sakhrati baiti al-maqdis, haitofaa kufanya tawafu kwenye lile jabali la pale Baitul Maqdis Palestina, kwenye msikiti wa Palestina, kwenye lile sakhra ambalo lipo juu, haifai kufanya tawafu hapo. Wala bihujrati nabii, wala kufanya tawafu ukizunguka chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala bilqubbati allati fi jabal Arafat, wala haifai kulizunguka lile kubba ambalo lipo juu ya mlima wa Arafa, Jabal Arafa kule Makka, refu hivi limeinuka, lina pembe nne takriban, murabba, limeenda hewani, liko juu ya Jabal Arafa. Wengi wa mahujaji wanakwenda pale, wengine wanazunguka, kila mmoja na bala lake. Wala bilqubbati allati, wala haifai kulizunguka lile kubba allati fi jabal Arafat, lililopo juu ya mlima wa Arafa. Wala ghairi dhalik, na wala maeneo mengine yasiyokuwa hayo, zaidi ya kufanya tawafu katika baiti al-ma'mur al-Ka'bata al-musharrafa. Sisi tuliwaona watu wanafanya tawafu kwenye kaburi moja hapa Kisutu. Kaburi moja limejengewa, limepauliwa, limeezekwa juu, na watu wameingia. Tulikuwa tukizika kipindi hicho, wakaingia watu wakawa wanazunguka kaburi fulani hivi limejengewa hapo Kisutu. Kwa hayo tuliyoyaona ni mambo ya haramu kufanya hivyo, na ni njia inayowapelekea watu kuja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.